Analima huyu.
Uliniambia naenda kulima.
Kumbe analima huyu, analima huyu.
We.
I think DP jina
Kuunfollow hata si issue. Mimi nachukua tu simu yako.
Angalia DP
Nachukua jina ya Linet na msave kama Abi, Abi na msave kama Salome, Salome na msave kama Anita, hivyo.
haki ya nani?
Nakuachia simu yako.
na contact za kazi.
I don't care.
Hakuna mtu amekwambia react hivyo. It is you.
Na kama nimereact hivyo kumaanisha my feelings are valid, doesn't matter tujue iko valid kwako.
Dun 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 dun.
Siaka, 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 siaka.
Siaka, siaka, siaka. Hiyo mio challenge walinitoa bwana.
Si ungevaa mapaipai.
Sina kitu ya kusheka, lasi ni yake zile balloon alafu
Ungevaa mapaipai.
Siaka, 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 siaka.
hapo nao walitutoa.
Unajua balloon haiwezi kusaidia juu haiwezi tingika, lazima zikuwe ziko na uzito. Kiruka hivi.
Tutaweka maji, hiyo maji kibons bones.
Hapo itoboke.
Watu wameweka.
Oh, na, na, na.
Yeah.
Sha, sha.
Shibobo.
Na tunaanza na Nairobi City, Mfita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.
So ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to yet another episode hapa ndani ya SleekCast. I go by the name the DJ. Oh, okay.
Hata hiyo tu pia the DJ.
The Music Cycle, DJ, the DJ.
So, the DJ Music Cycle.
Haya, ladies and gentlemen, once again, welcome back to the SleekCast Podcast. Naitwa The Music Cycle hapa DJ Wyre alongside
It's your boy Enzo in the building as usual. Alafu mkurugenzi mwenye ako behind the scenes.
Siaka, Wasiaka Siaka.
Sophie.
Siaka, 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 siaka.
Sophie Wasiaka.
Sasa wakurugenzi, nilikuwa na swali moja na nilikuwa tuanze na wewe leo.
Nani?
Wewe. Tunaanza na wewe.
Tumalizie na mimi.
Tunaanza na roho.
Mi ni mwili, tumalizieni na mwili, tuanzeni na wanaroho. Tuanze na ule mwenye haonekani, ndio apeane so that she can hear her views without fearing.
Oh. Haya basi, petition to second motion.
Ting, ting.
Wow.
The ayes have it. Hata yeye mwenyewe ameinua mkono.
Uzuri.
Unajua hawezi jitetea. Ameinua mkono waanze.
Sasa juu tumekupatia kila kitu, votes, power.
Bado mamlaka.
So nikuulize, is flirting without sexual contact considered cheating?
Would you do it before your partner?
The before.
Mm.
Before. Mbele, mbele.
Mbele, like
Like mbele ya ati ya customer.
Yep.
Karibia customer.
Karibia, karibia customer.
Watu wa line Airtel wamejitokeza.
Unaweza ifanya mbele ya partner wako.
What's my name?
Customer.
Customer.
Hata sijui hiyo jina imetoka wapi. But unaweza fanya before your partner. Kama huwezi si basi una cheat.
Hey. Nini?
Nini? Wewe unaweza flirt mbele ya partner wako.
Ai. Hata ananiambia hebu angalia imepita.
Siaka, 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 siaka.
Hiyo ni kuangalia.
Siaka, siaka, siaka.
Kuflirt mna engage.
Eh?
Sasa nikiona mtu mrembo nimwambie she's beautiful.
Unamwambia kwa nini?
Ni mbaya.
Kwani ni wako? Ni mtu wako. Ana mtu wake wa kumwambia ama marafiki?
Sasa si
Eh.
No, nauliza tu.
obviously kama mtu anakaa poa si unaweza mcompliment.
So pia mimi nikicompliment chali anakaa poa utajam.
Haina ngori, hey.
Si anakaa poa.
Na nimwambia vile ako na amejenga.
Ah, sasa wewe huyu anaanza kuinject zaidi.
Sasa shida iko.
No, si umesema pia ukiambia dem ni mrembo usijam. Si pia mi si ukicompliment una compliment kitu specific.
Mrembo ni sawa.
So si mimi nitakuwa nasema the body.
Sasa akienda hapo ameanza kufantasize.
Wewe uliona wapi wewe?
Ah, you okay.
Aliona wapi?
Ameanza kufantasize vile kifua ni mzuri.
Si hata wewe ukiona dem ni mrembo unaanza kufikiria.
Si labda amevaa balloon na maji.
Kama ni kitu huwezi fanya before your partner, of course una cheat. But kama ni kitu unaweza fanya before yeye, then u cheat. Na unaficha. Ukiflirt, una delete hizo message. Juu kama una delete hiyo ni kumaanisha pia wewe deep down unajua ukishikwa italeta noma.
Okay.
Yeah.
Lakini hasa uko na double standards.
Ndio na load.
No, uko na double standards juu atoke hapa. Let's assume uko na partner. Umetoka kwa nyumba.
Wewe mbona una assume? Si useme ako na partner.
Assume. Mgani wewe mgani?
Hadi anachungulia. Ni example, ni example. Tu assume ako na yeye. Ameng'ara, ametoka.
Jipaka mafuta na ngoja tarumbeta.
Na ngoja tu. Na anaenda kubask. Yeah? Kingoja tu tarumbeta. Anyway, ameambiwa
Amekumbuka hiyo meme, nimeoga, nimeng'ara, nimejipaka mafuta na ngoja tarumbeta.
We.
sawa, amekiss partner wake goodbye, amechomo. Maybe ameambiwa leo unakaa poa babe, ameenda. Ama hajaambiwa. Ama the other scenario hana.
Ana partner.
Ameenda. Utafeelaje wewe umezunguka siku mzima? Umepiga raundi huko. Kaenda mpaka mkapatana na Lucifer ukamsalimia. Alafu umerudi kejani kama hujaambiwa venye unakaa poa na venye ni mrembo.
Aha. Kwani watu keep track ya watu wanakuambia wewe ni mrembo na kama hujaambiwa?
Would you prefer ukitoka nje uambiwe ni mrembo ama tu watu wa ignore?
Mimi hata sikumbukangi vitu kama hizo. Hata naweza rudi jioni na hata sitakumbuka kama niliambiwa na mtu ama sikuambiwa, like
But it would feel good kwamba unakaa poa.
hata nikiambiwa doesn't matter, juu already najua.
Wewe ujibu wewe, wacha mambo yako wewe.
Already najua. So hata akiniambia
Ameanza kukua na zile jibu za
Huyu
hiyo si kitu mpya.
wanasiasa.
ameanza kuwa mwana. Hapa hakuna lawyer, kuna mtu anakusue.
Si kitu, but nakwambia according to me hiyo si kitu mpya. Na mi I don't even keep track ati leo nimeambiwa ati jana sikuambiwa ama nini.
Oh.
Mi hata
But unaambiago. The question is very
na
Oh, na na
simple.
yes.
na sha sha.
Unasikiaga poa ukiambiwa. That is as simple as that.
Kama ni mtoto ameniambia yeye.
Mwadhani.
Je, mtoto na wadanganyi?
Pedophile, pedophile.
Sijasema mtoto kijana wewe.
That year old, a 30 year old bouncing baby boy.
Nimesema mtoto.
What about a 30-year-old bouncing baby boy? As uncle amesema.
Hiyo hata inaweza kuwa ni uongo. Inaweza kuwa hata sasa hiyo nywele imechapa unakaa vile unataka alafu mtu anakwambia unakaa poa. But mtoto akikwambia unajuanga hiyo ni genuine.
So una smile.
Ana mean it. Kama ni mtoto of course. Lakini kama ni nyinyi
So the point is ukiambiwa unakaa poa una smile.
na mtoto.
Napiga kismailo mpaka huku mdomo inakaa ya nani, anaitwa aje huyo mwenye anakuwa na mdomo inakaa hivi?
Meno ziko nje.
Walai jina imekuja tu kwa akili ni Popeye ama ni Popi. Hiyo tu ndio imekuja kwa akili.
Imepotea jina.
Anyway, tuachane nayo. So una smile kusmile. Now, according to you, unafaa tu ambao unakaa poa na watu ambao hawana mademu.
Acha nikwambie, there's a difference between kwamba unakaa poa na kuflirt.
Ndio hizi kuwa wana flirt. Si.
I think there's a difference.
Okay.
Kwamba unakaa poa, hiyo ni comment tu nimekuambia na umeenda, sijakuomba namba. But flirting ni process. Before mfike hapo hadi place mna flirt, mnaanza kuweka jokes huko ndani, mko na inside jokes ati nyinyi wawili kuna jokes mna making sisi hatuwezi elewa. Hiyo iko on another different level.
Workmate.
Thank you. Unaenda unamspank.
Eh?
Hapana wewe, hatuko tumefika hapo.
Eh? Kidogo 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 mmeanza kuflirt jioni, ati umefunga mlango sijui nini wewe.
Hapana. Huyu sasa huyu.
Nisonge kwa blanketi.
Eh. Ati wewe.
Au zile SMS zetu 500.
Ehe.
Niko hapa nje.
Nisongee nasikia baridi.
Lakini kama ni ile una compliment dem akipita, hiyo hata sina issue nayo. Juu hata una namba yake na mtawahi patana tena.
So mbona ulianza na kudefend na kuzua huku ukasema ni mtoto tu?
But sina no, mambo na mtoto na hiyo.
Ukazua, ukazua, ukazua just to accept the fact. Yani mi sikuelewi pia wewe.
Okay, sawa, ukisema mtu anakaa hapo, hiyo si flirting.
Sasa wale mademu wote niko na namba zao kwa simu yangu nimecheat.
Huja cheat kama bado kama hauja cheat kama uengage na wao utachitaje?
Basi unajua
But kama naingia kwa nini kwa DM zao napata unamwambia ati hiyo dress imekutoa haga, uko na hips.
amekelea status.
You know you get.
Umeweka sparkling water. Kama emoji.
Unasema by the way ukiweza ni why siwezi mind, like of course. Hiyo ni cheating.
Okay, without nini
Si thought kuna jokes kaa hizo.
Jokes kaa hizo na uko na dem. Hey, mimi nakung'oa macho.
kwani hiyo demu yake hajui jokes?
Si thought kuna jokes kaa hizo by the way.
Hizo ni ukiwa kama una mtu.
What if after nilimwambia amekaa poa tuka exchange number but si ucheka tu kwa memes?
Hiyo ni sawa, hiyo si flirting. Si una nini, una respond tu kwa memes.
Akimwambia ha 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 you are funny. Stop.
Inaanzanga hivyo. Kidogo kidogo miguu iko kwa shoulders.
So apparently inaanzaga hivyo, lakini unakubali si flirting but una
But pia I think ina depend on the level of flirting yenye mnaongelelea.
So unataka kuwe na level ngapi?
Kama ni ile yenye mnaingiza hadi sexual nini jokes.
Unajua siku hizi wanasemanga I want tall dark handsome, siku hizi I want funny calm sijui nini. So akianza kuwa mfunny ana cheat. Akianza
Akiwa mfani unacheka tu. Mbona unamuwai? Unafaa ucheke. Mbona sasa unampea? Unafaa ucheke. Like, are you stupid?
comedians will suffer.
Kwani wetu hutaki kuchekea kwa kija yake?
Ati nilipata mimba yake juu alinichekesha. Bro, you're supposed to laugh.
Ucheki vizuri ukiwa kwa kiti, kaa pale kwa kitanda.
Hebu imagine huo mtu unacheka hivyo yani na ndaka tu kidogo kwa simu ama kwa ofe. Imagine yani ungekuwa kijana ungecheka mpaka
Inaitangwa hysteria.
angushe kofia. Na pia hakuna venye anaweza kuchekesha hivyo vyote ukose kumpea, si poa.
Tip.
It is a lot of work mazee.
Mi kucheka ni enough.
Utaki kwenda kuchekea kwake.
Mi kukuonyesha jokes zako haziko dry, that's enough.
We sawa.
So nikuulize, so pia wewe dem akiweza flirt mbele yako, dem yako akiweza flirt mbele yako, huwezi jam?
Kucompliment msee ni sawa, kucheka na memes zake poa.
No, ukishika simu yake upate ana flirt. Ama ni which level of flirting do you consider sasa ni cheating? Tuanzie hapo.
Akaanza kumwambia umenichekesha sana, si nikununulie kahawa. Mimi si kama hawa.
Wewe pia usianze kurhyme hapa. Utafanya tukae sisi wenye si wasanii ni kama hatujui.
Aha. Na mistari.
Yaani kaa tuna mistari, ni kaa tu TBD. But anyway, we okay.
But pia inaweza kuwa pia sisi tulianzia na flirting, so kama una flirt na mwingine inaanzanga hivyo. Hata mimi nilinajua kenye nilifanya.
Kuna relationship inaanzanga without flirting. You see, I think kukatia, sija kukatiana ni flirting.
Mi kuna yangu moja ishaanza bila flirting. But ni ya kitambo.
Ulienda ukiwa
My first boyfriend, hapana.
Pungulu.
Baya tulia, si hivyo.
Pungulu.
Alienda akiwa
Ankaramesi, ankaramesi.
Wow.
amejipiga for foreplay.
Na kama nimejishika shika.
Moja kwa kwenye mtelezo. Aliangusha tu avocado hivi. Shwa. Ni mbaya.
No wasting time. Wewe hujasema yako.
Nani?
Wewe for cheating yako inakaaje?
Hapana, unajua swali ni kama flirting iko considered ka cheating bila section ni. Kwa ladies, yes.
Wow. Wow.
King king king.
Kwa men, no.
Wow. Wow. Wow.
Mwanaume by the way, mwanaume akicheat.
Juu yako ni jembe utaosha. Na mimi yangu ni shamba siwezi osha.
Unasikia hata si mimi.
No, nangoja uniambie your reasoning.
Mi si mi nimesema, hata naongeza nini ingine sasa?
I think hata nimepoteza sauti.
Jana nilikuwa na watch ka mix fulani hapa hivi ka MC Toxic. Then anauliza walevi, msichana akicheat ni vibaya? Wanamalizia vibaya. Lakini mwanaume akicheat ni bahati mbaya.
Wow. Kunanga accident kwa vitanda.
Makofi.
Una imagine by the time inafika
Imagine by the time unatoana nguo.
dem ile ya flirt na wewe.
Ai.
Unajua ametake courage kiasi gani? Huyu ameamua. Mwanaume ni ile ya I'm used to kuflirt.
But unajua kuna madem anaweza flirt na yeye na yuko serious. Ikifika ni place ya kupatana sasa na kuhepa. Kama mimi niko hapo. Mimi nita flirt na yeye kwa simu vibaya sana. But ikifika ati tupatane, hey bro. Tena ghost. Utashinda hapo hey hey hey.
Hey, hey, hey.
Burning spear. So in short, you learned the hard way.
Unaniuliza kwani ulinifanyia nini? Na ni mimi? Zii.
After kwenda kia ameingia kwa mtelezo.
Zii.
You learned the hard way. Haiwezi rudia hiyo tabia tena.
Hapana, si kulearn hivyo tu.
Au kulearn.
Sijalearn bado.
Hey, hey.
Bado mi ni mtoto bwana.
Haya, kuna mkufunzi hapa aliyebobea kwenye mafunzo ya ulimwengu.
We, sitafuti. Sitafuti.
Applications are open.
Kuja funze msichana darasa la pili.
Hey, nimesoma na ya wengine.
Hajatoa balloon bado.
Lakini I think ladies wanakuwaga somehow dramatic. But pia sometimes ni tuseme ni overprotective ama protective according to them. Japo niambia, mbona utaandikia dem fulani happy birthday na uongeze,
Why are you happy she was born? Why are you happy? You can as well go be with her. Why are you happy she was born? Ati happy birthday.
hata sikuwa nimeongeza emoji ya keki na tule tunaitangwa aje,
Wewe sasa ni exile.
Mbona uko happy alizaliwa?
ni happy birthday, hiyo ni happy birthday tu, hasira zimepanda hadi hapo.
Na mimi ndo demu yako.
Sijaongeza ule tu vitu tunaitwa aje, tule
Candles.
Emojis.
tunapiga psh.
Oh, confetti.
Confetti, sijaongeza confetti na emoji ya keki. Hiyo tu ni happy birthday.
Bado hujanijibu, why are you happy she was born? Na mimi ndo demu yako. What is exciting about her being born?
Anaulizanga mbona unakumbuka birthday yake?
Na hata maybe hata anniversary yetu ukumbuki.
Mi nimeona tu hapo online akona birthday.
We mbona unamwambia? We
Ni
Facebook imekutumia
mbona uko?
makosa yangu Facebook
notification.
Swali yangu ni why are you happy she was born?
kunitumia notification.
Why are you happy she was born? Na yeye si manzi yako.
Kutoka leo msichana yote anakuwa na text.
Sababu
Gongwa na lori.
The only person mwenye unafaa kuwa happy amezaliwa ni mama yako, baba yako, your siblings na partner wako.
Why were you born today?
Wao wengine, why are you happy?
Sasa utafanya sasa tuanze kuwa personal. Sababu kuna vitu mbili, kuna kitu moja hatuwezi furahia hata even if you're my worst enemy, kifo. That one we agree.
But kama
Na kuna kitu moja tunafurahiaga hata kama hatujuani, mtu kuzaliwa.
mimi naongelea mambo na kuzaliwa, kama hajazaliwa hawezi kufa. So mbona nafurahia amezaliwa? Juu kama hajazaliwa hawezi kufa. No, are you happy?
Na hawa ndio wanafurahia Yesu amezaliwa.
Mi hata sikuwa.
Amezaliwa eh.
Christmas. We. Okay. Sawa basi imeisha.
We.
Mi hata sina lolote la kuongeza. Imeisha.
Kwanza vile zile war zinaendeleanga kwa nyumba. Unaona uko like, nilikuwa na valid point lakini hakuna haja ya kukufa juu ya hii point. You win.
You just win. I can wait.
But acha niwaambie, the thing is, nyinyi machali, eh?
Na wao ndio wanaandikia Chris Brown pale hivyo happy birthday. Sawa tu.
Na wish Chris Brown na Justin Bieber happy birthday.
Happy birthday kule hivi.
Mi hata hakuna mwenye nishawahi hata wish.
Na Jason Derulo.
Kwa nini unaongelelea?
Mimi utawahi nipata kwa DM ya maceleb.
Kwa nini unaongelelea wewe kujihusu? Kwani tunaongea kuhusu wewe? Si tunaongea brother nini?
Oh, kuhusu watu wengine.
Not watu wengine.
Oh, mademu wengine.
Wewe nika utashinda kila round. Sasa karibu tumalize round 2 sasa, karibu tuwe.
Round 2 imeisha.
Hata 3 tumekupe, tufike 2-7.
Knockout.
Knockout tumalize tu hii shughuli. Ulikuwa unasema kitu?
Nilikuwa nasema nini, men amchukuliangi vitu on a serious. Okay, sasa okay, nikisema hivyo inakaa vibaya, but sisi madem tunajuanga vile madem hu behave. Wewe unaweza kuwa na flirt kwa dem, but unajua una intention hata za kufanya anything na yeye. Na sikatai. But mimi najua dem ukishaanza kuflirt na yeye on that level, najuanga vile sisi operate in short. So for you unaifanya juu na ufikiri anything ita happen, but for me najua ukishaenda hiyo route, najuanga vile ita end up, and that's why unapatanga sasa hatupatani.
Mnaanza kuchukua makasi mapema. Mkate huyo kamba.
Si ndio?
Kata, kata.
Ama unasikia dem amekwambia unfollow mtu fulani juu anajua inaanzanga hivyo.
Cut ties.
Mnaanza na flirting, mnaanza na kupatana kidogo kidogo,
Niliona meme fulani. Niliona meme
Mimba.
mechi
fulani, jamaa ameamka
Mimba.
imepangwa.
asubuhi amejam. Mademu wote amefollow wamekuwa unfollowed.
Oi.
Chukua simu aka unfollow wote.
So alikuwa anaenda akiangalia DP.
I think DP jina
Kuunfollow hata si issue. Mimi nachukua tu simu yako, nachukua jina ya Linet na msave kama Abi, Abi na msave kama Salome, Salome na msave kama Anita, hivyo.
Angalia DP
haki ya nani?
Nakuachia simu yako.
na contact za kazi.
I don't care. Of course before ni wachange nitakuwa nimeona umecheat. Siwezi change kama hujacheat. So nikipata na cheat na moja, wote na wabadilisha majina. By the time unajua Anita namba yake ni mwenye amesave sijui Abi. Ai.
We,
Hiyo sijaisikia, nimesikia leo hiyo.
Eh. Usishinde ukidelete number, huo dem atampigia, ukiblock atamunblock, wa change majina. Kama ni Sophie, msave Sophie, msave Anita, hivyo hivyo hivyo.
kwanza mimi venye na save hii ani wa Morogoro. Ziwe na kwa madhi.
Unampigia nakwambia, mimi si Anita, mimi ni kwani umesahau?
Abigail Chuom. Au.
Hiyo ni kazi ingine.
Anita wangu. Yelele lilele.
Eh. Juu hata ukiblock ako na option ya kuunblock. Mbona washinda ukiblock? Wa interchange majina apate kibarua. Si unataka kucheat? Haya. Do it.
No wonder.
Password itabidi wameionea huko Dhogono hii. Ama watafute microscope.
Password hata kujua ni rahisi sana. Tu sinakaa tu next to you. Najifanya nimelala.
Haya.
Si utaeka ama utaeka.
Ingine mwesheshe.
Shika hiyo simu. Usikufe na ulcers. Heri hata ukufe na ulcers kuliko ukimwi.
We. Haya, mi nimepigwa tisa nunge mzee. I think sasa ni wewe.
Ehe. Jitete.
Back to you in studio.
Flirting. Ni cheating kwako.
Mi hata na process hiyo ya kuinterchange number. I'm rethinking my life decisions. Naeka fingerprint na hii kidole ya mguu.
Kiule yanko yetu.
Alafu nalala na socks. We mzee, eh.
Ni mbaya mwesheshe.
Me I think flirting, it depends level mnaenda, how deep mnaenda. Sasa mkianza kuambiana, nisongee nikusaguse mapanja.
Eh?
Hapo inakuwa story ingine tofauti.
But akiflirt ambie chali unakaa wewe by the way unakaanga fit unakuanga umeiva.
Yeah, iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Iko sawa eh.
Hauna issue.
Hapana.
Ukipata kwa DM ya manzi yako ameambia chali mwingine ameiva.
Zi.
Hauna issue.
Hapana. Sasa kama ameiva ni do.
Mimi enda kwa huyo mwenye ameiva. Si ameiva, enda kwake.
Lakini unajua
Eh. What do you mean?
ni ka percent kadogo sana by the way ka wanaume. Kadogo, sijasema hawako, but ni kadogo sana ushughulika na hizo vitu. In a way sasa inafika mahali ni war. Mi nishaikuwa na dem ilikuwa sasa ni war cause akiniambia babe naenda out. Niko like it's okay. Inakuwa sasa ni war. Kwa nini unasemaga kila saa okay? Nataka ukatae kidogo.
Hata nilikuwa nikuuliza mbona unasema okay. Mbona unasema okay?
Mimi nagongwa tu za kaasho.
Mbona unasema ni okay kwenda out naendi na wewe?
Nitauliwa. Nitauliwa. Mi niko like sawa, umekuja umeniambia ni girls night out ama mnaenda sijui na kina nani.
Na unasema okay.
Yeah.
Mi natoa nguo na naingia kwa kitanda siendi.
Hey. Sasa mnatakaga aje? Unajua sasa
So huyu ni wale wenye Jamaa akiona dem ana struggle, let's say alikuwa anang'ang'ana kubeba vitu kutoka kwa meza, afu amsaidie kubeba kitu moja, ako like, mfuate.
But ina depend by then na mtu vile ana prefer.
Ndeni mkibeba.
Usirudi hapa.
Si ndio? Ati niona dem sijui anang'ang'ana ati wewe unachukua kwa mimi hata nasimama ehe ehe. Umemsaidia na haya, enda na yeye nyumbani.
Ni wewe tu. Ni wewe tu umeona unaweza msaidia.
Eh, hakuna wanaume wengine, hakuna waiter kwa hii club, ni wewe umekuwa waiter sasa.
Hapa hakuna wanaume wengine. Ni ile mimea.
Umekuwa waiter, enda uwaserve hata wale.
To the new girl in office.
Oh, ule msee mwenye anaulizwa naye atamsaidia.
Nani atamsaidia?
Mi teacher.
Happy married baby, two kids.
Utaenda na yeye nyumbani.
Alafu unaona venye marefu slide kwa ukijaribu kuimagine hiyo ni niko. We, okay, ni sawa tu. Ni sawa tu.
Mi nishaijipata in such a situation. Tuko kwa mat. Zile viti zinakuanga tatu. So madam ako na sijui bag iko hapa juu nini nini. So niko ile design ya donda na mwarakisha ashuke. So wacha nikushikie hii, uchukue ile uwekelee kwa mgongo bag nikupatie hii.
Ushukage.
Ah, nilimpatia hivi kugeuka.
Kupatilia hii.
Msaidizi.
Kwa anarudia wiki mzima.
Good Samaritan. Unaletewa chakula unaambiwa
Yeah.
For a whole week.
Ama ile yenye unaenda kutoka nje ama tuseme mnaingia kwa gate, kuna dem anatoka na sisi tunaingia, so unaacha mimi niingie alafu namshikia.
Unamshikia mlango.
Eh. Ehe.
Alafu ikuwe sasa anie ndo alifungua gate akakuachia wewe ukashika. Alafu umeshikia huyu mwingine.
Mwesheshi. We.
Ni juu tunajua ngo tu vitu tudogo tudogo ni watu tuna impress madem.
Lakini men hawakuagi huko.
Wewe utanishikia gate, wewe uta overthink. Wewe hata utakumbuka, but mimi nitai overthink. Eh, alinishikia gate lazima kuwa anani like.
Must be a gentleman.
Eh, ama anani like, lazima kuwa ameni notice. Sasa inaanzanga hivyo kwa madem, but for you, you mean no harm. That's unaonanga madem akioverreact na hizo tu vitu tupeti peti, juu hizo ndo tunajuanga what zina impress dem. Juu utapata dem rahisi mwanaume anashikia dem ati sijui gate apite ama hata amfungulie mlango ashuke ama anything. So ukifanya vitu kama hizo dem ako like eh, ama maybe hata wewe umfanyiangi, maybe tunafanyia mtu mwingine.
But sasa najaribu kuiweka in the other perspective ya akishikiwa gate na msee anaweza sikia poa, na asiposhikiwa atakuwa wanaume siku hizi. You changed.
Mi hata sifikiriangi hivyo. Mi hata mtu akikosa kunishikia, mimi nitajishikia na nitumia hata si huko huko.
Wewe hakuna kitu unafikiriaga wewe, nimekunotice. Wewe nimekunotice wewe, hakuna kitu wewe. Wewe hata in fact ungekuwa unatembea huko na gunia.
Mi hata si ndio?
Wewe hata uja wewe hakuna mahali unajaribu.
Kama you are not my man, kama you are not my man, si expect anything from you. Hata get na expect uache ifunge nikifisi niko na funguo si nitafungua.
Sasa kama hii gate yenyu vile inakuanga na spring deadly. Anapatana nayo inakuja mbio ako like, hawezi nishikia gate. You're not a gentleman.
Unless sasa iko ile yenye sasa sijui. But mi hata sinyangi nikifikiria vitu kama hizo.
Basi kuna ile tu common courtesy ile acha nimshikie.
Ndio maana mimi siwezi kuwa good boy. Hata nilikuwa nimechange, nime revert. I cannot.
You will and you can.
Sa uto tu vitu tudogo tunafanyanga mademo wanakuwa jealous.
Hey, kwa tunajua zinamaanisha nini? We know, we know.
It's the small things that matter.
Hiyo kuflirt kwako itakuwa big deal, but kwa hiyo dem mwingine anajua hapa nisha mark.
Sema kimeumana.
Sasa mkose mfanye hivyo alafu sasa mkipa.
Alafu sisi tunajuanga madem ile extent tunaweza enda ndo to get a certain man. Achana na mwanaume akichase dem, achana na hiyo, hiyo tushazoea, but hujawahi ona extent yenye dem ako willing to go kama anakutaka. Hata kama wewe, tuseme hata kama wewe ni chali yangu na niko na best friend, na that best friend anakutaka, ai, hata friendship yetu ita mean anything.
Hai.
That's why unaonanga dem hata ukifanyia best friend yake kitu kidogo ako like, mbona umemfanyia hivyo? Ungeacha mimi ni you get.
Mi thought tunakuwa gentleman.
Nyinyi mnakuanga nyinyi mfikiria tu wewe ukichase dem nini nini, but hujaiona extend ile dem akikutaka. Hata kama anajua uko na mtu hata care.
Na kwani unataka best friend yako?
Hujaiona wanaume shameless huku nje. You have not met them.
Na anasema wewe kwani unataka best friend yako? Si ni best friend yako?
Mbona akutake wewe na wewe ni na you are my man?
Hajamtaka, si ni dem amefanya kitu ikakuudhi. Unajua ni wewe, unajua wewe reaction yako yani ni yako. Hakuna mtu amekwambia react hivyo. It is you.
Eh, na kama nimereact hivyo kumaanisha my feelings are valid, doesn't matter ati iko valid kwako. Ati sasa ziko wewe, we.
So reaction zako unataka zituue, si mtuue basi.
Si ati zikuue, but ni kumaanisha
Sasa inakuanga ngori design.
Kenye umefeel iko valid hata kama huyu mtu mwingine hafeel kwake ikiwa valid. Na wewe una right ya kuniambia ati just because nimefeel a certain way ati iko valid juu wewe unge feel the same way. You get?
Mi sielewi tuko wapi.
Eh.
Huyu ni Morio. Wewe ni Morio. Hapana. Lazima ukuwe dem. Haya, wewe ni dem. Wewe ni best yangu, best friend. Umeenda umepata mjamaa. Hai. Mi unless nikuambie huyo tunamjua, lenga stop. Lakini kama ni mpoa mimi najaa juu ya
Simpige tu story.
Mi napeana nini situation na ya madem.
Sasa shida ni dem, unaona vile unaweza mwacha apige story, uone usikie akicheka.
Wewe vile nyinyi uhandle issues si the same na sisi vile uhandle issues. Hiyo ndo eh.
Wewe unaweza acha dem yako hapo usikie anapiga story na msee wacheke na usikuwe na issue. Yeye acha asikie ati
Ati dem unachekesha dem.
anatoka na kisu kitchen.
Hey.
nani anacheka hapa?
Hapo ndio anaanza kuchukua file.
Mbona unamchekea? Umekuwa comedian kutoka lini unachekesha watu siku hizi? Siuende eh.
Churchill show.
Hata nilikuwa nisema siuende church ilikuwa unachekesha watu unalipwa. Hiyo ndo utaambiwa.
Aya.
Ndugu Eric Omondi ameland.
Trust you me. Eh.
We usitaje we, wacha tabia mbaya.
Ah, sasa nimeachana Eriko.
Vile nyinyi huchukulia vitu si the same na madem. Nyinyi huchukulia vitu zikiwa light. Hata mwanangi ikiwa big deal but dem. Atumemchekesha na si uende uchekeshane kuwa unalipwa. Mbona uendangi, you know?
Na ukichekeshana ulipo uchekeshe dem hapo mali unalipwa ni shida ingine.
Ni issue.
Nilisema uende kazi, sio utafute kwa wife.
In short, sisi madem tunafaa kuwa in our own world yenye ina wanaume.
In your own world. Ama kama iko na wanaume ni kila mtu ako na wake, kila mtu ako na wake, na pia hiyo kutatokea shida.
Na wake eh.
Sababu sasa community work mtafanya kazi aje? Wewe nilikuwa na mnalima na boy wangu.
Naona mnalima sana. Hadi unamwita saa 6 za usiku mlime.
Mnaenda hata kujasijia ati mnajenga damu.
Wanalima hadi saa 6 ya usiku.
Unamwita hadi usiku siku hizi.
Kumbuka ile mimi huyu analima huyu analima huyu analima huyu.
Aliniambia naenda kulima.
Kumbe analima huyu analima huyu.
We.
Labda tu mkue kwa ulimwengu wenu.
But kama partner wako ni wa kugongwa ni wa kugongwa. Kama si wa kugongwa si wa kugongwa. So either way.
Juu huwezi mcontrol. So imagine umetoka umeenda mboka. Partner wako anabaki asubuhi. Gonka nje.
Naingia kwa neighbor.
Mugawi.
Wewe unatoka hivi anakufuata.
You get some as the neighbor. You get some as the neighbor.
I think hivyo ndio sisi operate kama wanaume, most of them.
My neighbor.
Nimekwambia big percentage, unaona? Like kama ni wa kuongwa ni wa kugongwa.
Eh.
Ukimwacha kwa nyumba amalize kupanguza madirisha, achungulie,
Amue.
Aone jirani.
aone jirani.
Hana vest.
Sasa wewe utagongewa tu. That's why unapataga kupata dem akicheat inakuwaga ni scandal. Kwanza if you scandal, it's a very big deal.
Lakini mbona nyinyi huchukulia ikiwa big deal? Tunaweza pause kidogo.
Eh.
In fact, hata naona tumalizie tu hapo venye umesema wakugongwa ni wakugongwa
Eh, wakugongwa ni wakugongwa tu.
Na kigongi ni kigo.
na kigongwi ni kigongwi.
Haya, chin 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 vum vum vum.
Vum vum vum.
Eh.
Meza pause.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.